Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Ikiwa hii ni Jimbo Stories ambayo inakujia moja kwa moja kupitia chaneli yako ya nguvu ya Jimbo TV. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo katika Jimbo Stories tuko na story moja kali sana ya Harmonize ambaye amekuwa akichukua headlines za media tofauti tofauti kutokana na kuondoka kwake WCB na kuanza kuform label yake ambayo inaenda kwa Konde Gang. Harmonize adai bifu la media linachangia kuua muziki wa Bongo Flava. Amtolea mfano Marioo na Whozu. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amesema kuwa tofauti za kibiashara zilizopo kwenye media za huko nchini Tanzania zinaua muziki wa Bongo Flava, kwani zinagawanya wasanii wakiwemo kwenye makundi makundi. Harmonize akiongea kwenye kipindi cha Double XL cha Clouds FM amesema kuwa bifu la media hizo linapelekea baadhi ya wasanii wenye vipaji kushindwa kutumia fursa za kutumbuiza kwenye majukwaa mbalimbali ya matamasha makubwa kama vile Fiesta na Wasafi Festival. Harmonize alisema katika kitu kinachorudisha chini mziki wetu kwa kasi kubwa ni ugomvi baina ya media kwa media, kwa sababu sasa hivi msanii kabla hajatoka anawaza niende upande gani. Ukienda huku unabaniwa, ukienda huku utabaniwa. Kuna wasanii wengi wazuri wametoka, lakini wanaishi mazingira magumu sana. Inatakiwa tukae chini tuyamalize, alisema Harmonize na kutolea mfano wa Marioo na Whozu. Anakupa mfano ulio hai. Kuna mtu kama Whozu ana kipaji na ametoka, lakini yupo katikati, anawaza aende wapi. Achana na Whozu, kuna mtu kama Marioo pia ana kipaji, lakini ni watu walio kwenye wakati mgumu. Watu kama hawawezi kuja kukwambia, ila mimi msanii na wale ni wasanii wenzangu, najua wakati walionao. Natamani sana kuona media zinafanya kazi kwa pamoja. Inawezekana kabisa msanii wa Tanzania au Kenya akajaza ukumbi London kama wasanii wa Nigeria wanavyofanya, kwa sababu tuna nafasi kubwa na tunatumia Kiswahili, lakini hatuwezi kwa sababu sisi wenyewe tunavutana huku chini, amesema Harmonize. Kwa upande mwingine, Harmonize amesema kuwa hata yeye baada ya kujitoa kwenye lebo ya Wasafi kwa sasa hana mawasiliano mazuri na timu yake ya zamani, yani WCB. Asante sana mtazamaji wa Jimbo Online TV. Natumai updates hizo za Jimbo Stories zitakuwa zimekufahamisha mengi zaidi. Kuonyesha upendo, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.